Pesa hiyo ya equalization fund imetumika vile inatakikana.
Tuelekee kaunti namba 24 ambapo serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanzisha usambazaji wa mabati kwa familia na wazee katika maeneo ya vijijini kupitia mpango wa Ondoa Nyasi. Gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin amesema kuwa mpango huo unalenga kuboresha makazi na kuondoa paa za nyasi zinazowakabili wakazi na hatari kama moto, mafuriko na baridi kali. Zaidi ya familia 2500 zitanufaika na awamu ya kwanza ya mradi huo kwa gharama ya shilingi milioni 50.
Kujutia. Sasa ni zamu ya wenyeji wetu utamaduni.
Problem of grass thatched roofing. Nearly 4 out of 10 families still live under grass thatched roofs. Grass thatched homes, while once symbols of resilience, now exposes families to fire during dry seasons, flooding during rains, cold, pests and disease. The grass thatched roofs are a risk to safety, dignity and public health.
Na hiyo inalete familia si stable, sababu unaona hii watu ya kwa mama, unajua ukiweka nyumba ambayo ni permanent, hiyo ni kuweka watu waishi mahali ambayo inafaa. Vile vile kusema inapikana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu nyasi inazuia mnyonyoko ya udongo ama water runoff.
Emefata fabati 10 omakaina ta Yesu.